Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Na nikwambie tu kwamba kuhusiana na ile taarifa ambayo ilikuwa inamhusisha rais wa Malawi kule mara baada ya kusikia ndege iliyombeba makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima na wengine 9 haijulikani iliyopo. Sasa hizo taarifa zilianza siku ya jana ambapo taarifa iliyotolewa na ofisi ya rais nchini Malawi ilieleza kuwa ndege hiyo ya jeshi la ulinzi la Malawi ilitoweka kwenye rada baada ya kuondoka katika mji mkuu wa nchi hiyo Lilongwe siku ya jana asubuhi. Ndege hiyo ilitakiwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mzuzu kaskazini mwa nchi hiyo baada ya saa 4 asubuhi kwa saa za Malawi kule. Sasa kupatia taarifa hiyo ikawa imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusisha hizo taarifa mara baada ya kuonekana kwamba hiyo ndege haijulikani ilipo na kwenye rada hazionekani. Sasa taarifa ambazo zimefika muda si mrefu muda huu ni pamoja na taarifa hii ambayo watu wote 9 waliokuwemo katika ndege iliyombeba makamu wa rais wa Malawi Dr. Saulos Chilima wamefariki dunia baada ya ndege hiyo kuanguka katika msitu wa Chikangawa. Kufuatia ajali hiyo, Rais Lazarus Chakwera wa nchi hiyo ametoa pole kwa familia na za marehemu na kutangaza bendera zote nchini humo zipeperushwe nusu mlingoti mpaka marehemu atakapozikwa. Dr. Chilima amekuwa makamu wa rais wa Malawi tangu mwaka 2020. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo ni za kusikitisha mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto pia. Kumbuka kwamba hata kule Iran pia kulikuwa kumetokea na taarifa hizi hizi za ndege ya kijeshi pia iliweza kuondoka na rais wa nchi hiyo Bwana Ibrahim Raisi ambaye pia naye alifariki kwa ajali ya ndege ambayo ilikuwa imebeba ndugu mbalimbali ikiwemo pamoja na waziri wa kule Azerbaijan. Sasa hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea hivi basi zimekuwa ni changamoto sana kwa watu ambao wamekuwa wakitumia usafiri wa ndege. Sasa basi kuna walio wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza kusema siasa za Afrika da wamekufa na wengine 8 ambao ni innocent. Mwingine akasema Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Mtu mwingine anasema Mungu apumzishe. Mwingine anasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mwingine anasema ukiona kwa jirani kuna fuka moto na wewe chukua tahadhari. Mtu mwingine anasema inna lillahi inna ilaihi rajiun, Mungu alaze roho za marehemu mahali pema peponi. Mtu mwingine akaendelea pia kutoa maoni yao akasema tunajisikia vibaya sana kwa hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea pia kutolewa. Mtu mwingine anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtu mwingine akasema kwamba hii imekuwa ni tofauti kwa kipindi hiki. Asilimia kubwa watu wengi wamekuwa wakionyesha kwamba hizi taarifa za ndege zimekuwa zikiendelea kutikisa dunia. Mwingine anasema hizi ndege awamu hii zinapita na viongozi tu, hivi yule anaenda Asia atarudi kweli? Mtu mwingine akasema kwamba ilianza Iran, sasa Malawi, itafuata Tanzania ama sehemu gani zingine? Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hii taarifa ambayo imepelekea kifo cha makamu wa rais wa Malawi kuweza kufariki na watu 9. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.